Herini kwa sherehe ya Kristu Mfalme. Mama Kanisa leo anatualika tutafakari zawadi ambayo tulipoumbwa na Mwenyezi Mungu tulipewa zawadi ya kipekee kuumba binadamu. Mungu akaweka chembechembe za umungu ndani mwetu, na kwa chembechembe hizo tunaishi kwa matumaini kwamba baada ya maisha hapa duniani tutarudi kwa Muumba wetu. Na Muumba wetu ni yule ambaye anatawala ulimwengu tangu haikuwepo mpaka mwisho wa nyakati. Dominika iliyopita tulikuwa na fundisho moja la msingi kwamba mambo ya hapa duniani yatakoma, yote yataisha. Yana ukomo wake. Chenye mwanzo kina nini? Basi binadamu na wakati wake na mipango yake yote anayohangaikia yana mwisho. Pale ambapo anapumua pumzi ya mwisho anaondoka duniani. Sasa leo Mama Kanisa anatuambia baada ya mwisho huo wa vitu vinavyoonekana, je, ni kitu gani kinafuata? Ndio kila kitu kimeisha? Hapana, kwa kuwa kuna chembechembe za umungu ndani mwetu, kuna chembechembe za umilele ndani mwetu, kuna maisha baada ya hapa, maisha baada ya haya tunayafahamu na kuyapenda na kuwekeza, na matumaini yetu yote ya kibinadamu yanapofikia ukomo wake, tunavuka kwenda mbali zaidi. Ndio sikukuu ya leo, sherehe ya Kristu Mfalme. Somo la kwanza, katika njozi Danieli anaona mzee wa siku amekaa, na anakuja huyu anayefanana na mwanadamu, na huyu anakabidhiwa ufalme, anakabidhiwa mamlaka, anakabidhiwa nguvu, anapewa hizo. Na ufalme huo unajumuisha watu mbalimbali. Ufalme huu anaona Danieli katika njozi, na tuambia, niliona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, yani huyo mzee, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Sasa huu ni ujumbe wa matumaini makubwa. Endapo Jumapili tukitafakari kwamba tulio nayo na kuyathamini sana ina mwisho wake. Leo tunaambiwa kwamba hapana, huyu anayefanana na mwanadamu anakabidhiwa mambo ya umilele. Tuunganishe hilo na fundisho ambalo tunalipata kwenye kitabu cha Mwanzo, aya ambayo inapendeza sana. Hebu fungua kitabu chako cha kwenye Biblia, fungua Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kuna aya ambayo inatuambia tumeumbwa kwa lengo hilo, na tusilisahau fundisho hilo. Sura ya kwanza aya 26. Mshapata hapo? Inabeba mambo mawili ya msingi. La kwanza, Mungu ametuumba kwa mfano na sura ya nani? Ya nani? Sura ya Mungu. Mungu mwenyewe ameweka ndani yetu sisi sote binadamu, alivyotuumba tu kwa upendo wake na kwa huruma yake, akatuumba sisi sote kwa mfano na kwa sura ya nani? Kwa hiyo tunapojitambua kwa binadamu, tuelewe kwamba kuna umungu ndani mwetu ambao wajibu wetu kama tunautambua ni kuutunza na kuufurahia. Fundisho la msingi hilo, tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa nauliza watoto wa kipaimara, Ilishatokea siku moja ukamwita mdogo wako mbwa? Nyosha mkono wako. Wale ambao walishawahi kusema mara moja mara kadhaa mdogo wake anamwita toka mbwa wewe. Nyosha mkono wako. Nyosha juu. Mbona mnaangalia wenzenu? Jiangalie mwenyewe. Wengi kweli kweli, haya mikono chini. Sasa uliyemwita mbwa ni mbwa ama ni mtu? Ukamwita nani? Nani kwako? Sasa unapomwita mbwa akianza kubweka utafanyaje? Kwa hiyo hiyo aya, tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya nani? Ya Mungu. Ndio maana siku ya leo Kristo mfalme huyu ambaye anafanana binadamu, tunaelezwa kwamba iko siku ambapo huyu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu anakabidhiwa ufalme. Kristo ndiye kichwa chetu na sisi ni viungo vyake. La pili, ameumbwa ili atawaliwe ama atawale? Atawale, sio kutawaliwa. Kwa kuwa tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, Mungu anayetawala kila kitu ametuaminisha viumbe vyote duniani, mazingira, maisha ya jamii, lakini pia vipaji vyetu ndani mwetu tuvitumie kwa kutawala, sio kutawaliwa. Sasa hayo mawili, tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, tumeumbwa ili tutawale. Hayo yanabeba maisha yetu yote. Binadamu anayejithamini, anayejitambua, hata muita binadamu mwenzake mbwa ama panya au paka, kwa sababu anajua huyu anayesema naye ni binadamu. Kwani hata mtu akikukosea bado anabaki binadamu? Binadamu akikukosea binadamu bado? Tukimshika jambazi kwa mfano, ni binadamu tena huyu? Jambazi binadamu? Ndio ama hapana? Wangapi wanasema jambazi si binadamu? Nyosha mkono wako. Wangapi wanasema jambazi ni mwanadamu? Sasa kama ni hivyo, tukimshika jambazi tumfanyeje? Tumuue? Tufanyeje? Sio kumsamehe hivi hivi tu. Tumchukulie nini? Hatua ya kisheria. Hapo sawa. Ili ajue kwamba tunampenda, lakini ujambazi wake hatuupendi, ashughulikiwe kisheria, sio kumuua. Kwa hiyo tuelewe kwamba hili neno tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu inatuelekeza kwenye amri ya upendo, tumpende jirani na kumtendea tunavyotaka kutendewa sisi wenyewe, lakini kumuona Mungu tukitambua kwamba yeye ndiye anayeongoza yote, tushike amri zake na maagizo yake, ndiyo usalama wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Kristo ndiyo mfalme wetu, na kwa nafasi hiyo ambaye anatutawala, sio kutuangamiza, bali kutunyanyua na kutukamilisha. Kwenye somo la pili, maono ya Yohane, huo pia ni ufunuo. Tumesoma kwenye somo letu, Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Aliye nini? Sasa na sisi pia tunakusudia kuwa waaminifu, kutunza sura ya Mungu na mfano wa Mungu maishani mwetu kiaminifu, na kutawala kwa kusimamia yale Mungu aliyotukabidhi. Mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yohana aliona njozi hizo, anasema kwamba yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Sasa maana yake nini? Niungama nini? Dhambi ngapi?
Nini? Ungamo la mwisho ulifanya lini? Wangapi ungamo la mwisho lilifanyika kwenye komunyo ya kwanza? Nyosha mkono wako. Yaani mimi kwamba ungama sijaungama tangu ungamo la mwisho, tangu lini? Tangu nipokee komunyo ya kwanza. Wapo namna hiyo? Kama ni siri yako. Siri yako ni siri yako na Mungu wako. Sasa mtu akikwambia mimi nimeoga mwezi mmoja uliopita, utamuelewa? Mimi mnaoga mara ngapi kwa siku? Wangapi mara moja naoga kwa mara moja kwa siku? Mara moja, moja, mbili, wale wa kweli wale. Haya, mikono chini. Wangapi mara tatu kwa siku? Hamna. Mara mbili kwa siku? Haya, mikono chini. Sasa endapo utakaa wiki nzima hujaungama inakuwaje? Harufu inakuwa marashi, sio? Harufu inakuwaje? Watakaoishi na wewe watajisikiaje? Ndivyo ilivyo pia usipopokea sakramenti ya kitubio mara kwa mara, kuna hatari ya kunuka. Viongo viongo, uchokozi, tamaa mbalimbali, ukorofi, hasira. Sasa hayo usipoungama mara kwa mara, unajizoesha kuishi ovyo ovyo tu. Kwa kweli sijaua mtu basi, haina mpaka uwe mtu. Kujitunza kiroho inaendana na hili kwamba huyu mfalme ni mfalme ambaye anatutakasa. Anafanya nini? Ni mfalme wetu kwa kuwa ametununua, ametufanya huru tutoke kwenye dhambi na kuishi maisha ya utakatifu, yale ambayo tuliumbwa kwa ajili yake, kwa mfano na sura ya Mungu. Dhambi inafutafuta, inaondoa ile sura ya Mungu ndani mwetu. Kwa hiyo usafi unaotokana na kifo na ufufuo wa Kristo ndio tunu yetu, na uhakika kwamba Mungu anayetupenda sio tu alituumba bali ametukomboa. Kwenye Injili, hebu tuangalie kwenye Injili. Fungueni pale kwenye Injili. Imetoka wapi Injili ya leo? Sura 18. Hebu fungueni hapo chap chap. Ukimpenda mtu sana, utakapokata roho anakuaga uingie wapi udongoni, abaki na maisha yake. Ama akikuwa yeye anaondoka hivyo hivyo, lakini Mungu yuko daima. Akili, ule mwangaza wa Roho Mtakatifu unaotuambia hapana, mahali sahihi ni Mungu. Kuna aliyetuumba Mungu, tutawale, si kutawaliwa, na tumwabudu yeye peke yake, ndiye anayestahili kuabudiwa daima. Shauri nini? Sasa kama Mkatoliki tena ambaye ni mtimilifu, aliye makini kabisa, tunahitaji vigezo vya kuchagua mambo yetu. Uongo kweli? Hebu tuchukue mfano wa kuchagua. Kuchagua. Umeshatuma sokoni kufanya nini huko? Kununua nini? Nyanya. Nani alishatumwa kununua nyanya? Hebu njoo hapa mwenye miwani utuambie ulipoenda kununua nyanya ulichaguaje nyanya? Kuna kipaza sauti? Geukia wenzako, panda hapa juu wakuone vizuri. Wewe ni mwalimu wao sasa. Sasa wa jina lako kwanza, alafu waambie namna ya kuchagua nyanya unapoenda kununua nyanya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina
Ulijuaje ni nzuri?
Kwa kuziangalia.
Kwa rangi au kwa
Kwa rangi
zilikuwa rangi gani?
nyekundu.
Baada ya kuchagua lile fungu ukafanyia maamuzi gani?
Niliamua kuzichukua na kuzipeleka nyumbani.
Hukununua tena?
Hapana.
Ulichukua tu? Hukumuuliza bei? Sasa kumbe kwa kuishi hivyo, shetani anatutega, anatuvuta kwake. Shauri hilo, yeye ni mwepesi kutuvuruga, anatuaminisha kwamba ni salama kula haramu. Ni nini? Naona ni salama kula haramu, anatuaminisha hivyo. Tukishakubali tunafanya. Maana Hawa alipo baada ya kuambiwa hivyo, akatamani yale matunda aliyoyaona, akaona ni chakula kiko pale. Tunavutwa kuona mapicha ya ovyo ovyo, tunaenda mahali ambako ni pa kuanguka, tunaanza mahusiano ambayo ni mabovu, kwa sababu tunaamini kwamba tutafanya kidogo tu na kurudi. Sasa hapo tunatekwa, tunafanywa nini? Tunatekwa kirahisi sana, maana na tuna milango ya maarifa tunayoyaona, tunayosikia, tunayotamani, tunayaendea hayo, na mwisho wake tunatekwa na kuondolewa kwenye ule mfumo wa kumkubali Kristo kuwa ndiye mfalme wetu. Tunaomba neema ya kuelewa jambo hilo, ili paji la elimu kutambua werevu na ujanja wa shetani anayekuja kwetu akitumia vitu na watu wako ambao wanachumbiana kwa kudanganyana, anacholenga ni mfuko wa mwenzake, hana upendo wa kweli. Lakini kwa kuwa kuna mali, anavumilia mambo ya kijingajinga sana yaliyo wazi, ili mradi tu apate mali, apate mtu fulani, akiamini kwamba huyu ndiye mkombozi wake. Kumbe sivyo. Hakuna upendo unaowabeba waweze kuanza mahusiano ya kindoa sahihi. Ibada ni nini? Tena kumpenda Mungu inaandamana na kumtumikia Mungu. Kwa nini Mungu ametuumba? Hebu tena, wangapi wanafanana na mama zao, nyuso zao, uso wako, mama zako, mama yako na wewe je, unafanana na mama yako? Nyosha mkono wako. Aha. Haya, mkono chini. Wanaofanana baba zao, nyosha mkono. Aha. Haya, mkono chini. Wanaofanana na jirani zao wanyoshe mkono. Hamjaangalia sawa sawa. Sasa tunapozaliwa na baba na mama, tunachukua sura zao, na Mungu pia alipotuumba kwa mfano na kwa sura yake, anapenda akikutazama aone sura yake. Sasa kwenye maisha ya ibada, moyo wa kupenda sana kumtumikia Mungu, tutamtumikia Mungu katika miito yetu. Katika nini? Tuna wito wa kuwa Mkristo mkamilifu, Mkristo mzuri anayechagua, anayesimamia mambo ya kimungu. Wito wa watu wa ndoa, wito wa ndoa, wito maisha ya wakfu na kuwa ni sister au brother au padri. Hiyo ndio miito yetu. Na wito wa mtoto, wito wa ujana, ujana ulio safi, angavu, ujana ambao ni jasiri, unaomsaidia kuchagua maisha ambayo yamenyoka. Hata wito pia kwa watoto mtakatifu wako hapa, Wito wa kumtambua Kristo ni rafiki, na tunapenda kuwa Kristo wengine katika maisha yetu. Kwa hiyo wito ni jambo la kudumu. Tangu ubatizo tunaitwa kutambua cheo chetu kama watoto wa Mungu na wa kanisa na kusimamia jambo hilo. Sasa hili paji la ibada, moyo wa kupenda sana utumishi wa Mungu, sala ya kila siku, kabla na baada ya kazi, kabla na baada ya kula, kwenye ibada za Jumapili kama leo Dominika unakwenda kwenye ibada, siku za wiki pia inavyowezekana, hudhuria misa, shika amri za Mungu na za kanisa, tunza mwili wako. Tunza nini? Na roho yako na moyo wako, yaani mambo unayopenda yaendane na maongozi ya Mungu. Ndio ibada, sio kuchafuka mwili, kuchafuka kiroho mwili unapendeza. Hapana, tujue kwamba Mungu ametuumba na katika kutuumba huko anategemea tumwambie asante kwa kuishi vizuri, kumtolea ibada katika mambo yetu yote, abariki, asimamie mipango yetu. Ndio maana haya maneno yamefundishwa, lengo lake ni kukusaidia wakati unapochagua mambo ya kufanya, uongozwe na mafundisho uliopewa. Uchaji wa Mungu nini? Si unapenda mwalimu wako? Unaoneshaje kwamba unampenda mwalimu? Kufanya nini? Wewe unampenda na mheshimu na mtii, ni mwalimu wako. Sasa kama unaishia kwenye ukorofi, anakushughulikia sio? Kwa mfano umefanya kosa kubwa pale shuleni, ukaitwa ofisini, ukawekwa sawa, unapata mbao ngapi? 3, 5, inategemea ngapi? Ni 3 au ni 5? Baada ya kupata zile mbao unasema asante ama tukana? Ukicheka ama ukikunakuna? Unatabasamu? Kwa nini utabasamu? Amekuweka mbao kwa sababu umefanya kosa, sivyo? Anakuonya usirudie, kwa sababu anakusudia akujenge, ujue maisha sio kucheza nayo. Unatakiwa uwe na utii, uheshimu sheria, maana kwenye utu uzima kama uheshimu sheria utaishia mahali pabaya sana. Anakuandaa hivyo. Na nyumbani, mama, unapenda mama yako na baba yako unampenda, unaoneshaje kwamba unampenda mama? Kwa kumtukana? Sasa naambiwa kalete kitu sokoni, unaishia kucheza huko. Hiyo ndio upendo huo? Lazima kujizuia sasa, kwa kuwa unampenda mama, hutaki kumuudhi. Vivyo hivyo na Mungu pia, kwa kuwa tunampenda Mungu tunajali amri zake na za kanisa, kwa sababu kanisa ni Mungu ameliweka na amri za Mungu ameziweka yeye, tutembee kwa usahihi. Kwa hiyo katika kusema mambo ya uchaji wa Mungu, hofu ya kumchukiza Mungu kwa kitu gani? Kwa dhambi. Malaika walimchukiza Mungu walipofanya uasi, wakaishia wapi? Kutoka wapi? Mbinguni. Aha. Na Adamu na Hawa walifukuzwa kutoka wapi? Wakaishia wapi? Nje huko, nje ya bustani. Na sisi pia tunapotenda dhambi tunajiengua, tunajiondoa wenyewe katika mfumo. Badala ya kufurahia ule utukufu wa Mungu, tunajifunika kwa majani. Ndio dhambi hiyo. Haya majani, unasema uongo, unasingizia wengine, hukubali kosa, unasingizia kwamba ni fulani amesababisha, kumbe wewe ndiye mwenyewe. Ndio maana mfalme wetu anatuambia tubuni na kufanya nini? Kuiamini Injili. Injili yenyewe ni Leo mko tayari kwa kofi eh? Sasa mtu asiepe hilo kofi. Msimamizi atakukamata vizuri kwa mambo mawili. Anakaa pale kwa niaba ya kanisa, tunakuombea ili ufanikiwe katika maisha yako, alafu pia usidondoke. Usifanye nini? Ukikaa katika jumuiya ukaingia shirika la Mtakatifu Aloisi, Bikira Maria na mashirika mengine, unajiunga na vikundi vya malezi. Vikundi gani? Upate malezi endelevu. Leo sio kama ni mahafali leo, hamna. Tashikashika maua hapa, hayo sio mahafali. Mahafali ya Yesu ni pale msalabani alipojitoa nafsi kwa ajili ya ukombozi wetu, na alipokufa akafufuka, akatufufua na sisi pia tusiishi kwenye dhambi, tuache dhambi. Sasa hadi mahafali, ameingia mbinguni akitangulia kama kichwa cha kanisa na anatuombea, anatupatia baraka kwa Baba na yeye mwenyewe anatuwezesha kutembea kwa usahihi. Kwa hiyo haya maisha ya Mkristo, maisha ya Mkristo ni maisha ambayo ni ya mapambano. Maisha gani? Sasa Ukristo ni rahisi ama ni ngumu ngumu? Hebu fungua barua kwa Waefeso sura ya 6. Baraka kwa Waefeso sura ya 6. Unapofungua Biblia yako usitoe sauti kabisa, taratibu. Sio kachana hizo karatasi. Usitoe sauti. Tayari? Waefeso sura ya 6 aya ya 10. Yaani wengine hata hajui kaskazini kwa wapi, kusini ni wapi. Hiyo umeazima au ni ya kwako Biblia? Umeazima? Ya kwako eh? Haya. Tayari? Wengine bado. Wengine hata Biblia hawana. Tayari wote. Kichwa cha habari kinasemaje hapo? Kichwa cha habari tena, Ukristo ni mashindano. Wanaoshinda ni wale ambao wanapambana mpaka mwisho. Wanaoshinda ni wale ambao wanatumia silaha za Mungu. Sasa aya ya 10 inasemaje? Hapo hapo rudieni tena aya hiyo, ni kipaimara chenye hapo, mwe imara katika nani? Katika Bwana. Rudieni tena aya ya 10.
Yule msimamizi anapokamata usikimbie na usidondoke. Yaani kanisa linakuombea wewe mtoto wa kanisa usimame katika imani mpaka uende wapi? Mbinguni. Sasa haya ndio matashi ya kanisa kwako. Wewe mwenyewe inabidi upambane, upigane, ushinde vishawishi vyote vya binafsi, vya makando kando yako na shetani ambaye anatutafuta bila kuchoka. Kipaimara basi kumbe ni unaimarishwa uweze kutambua thamani ya maisha yako, uokovu wako ufanyie kazi na kujiaminisha kwa kanisa. Bado unahitaji malezi endelevu mpaka uingie mbinguni. Ndio maana sakramenti ziko ngapi? Ziko saba, zinatusaidia kuwa imara kama Wakatoliki, na zote zinatugusa, zina umaana maishani mwetu. Naombeni sasa mnapopata kipaimara leo, mjue kwamba tunaamini mliofundishwa mtaenda kuyaishi, na kwa kuishi kwenu mtakuwa askari. Askari hodari ni yupi? Ni yule ambaye amepigana vita na kushinda. Na kushinda. Huyu ndio hodari huyo. Ukikimbia huwezi kushinda. Unapambana kama Kristo ametukomboa kwa njia ya kupokea mapenzi ya Baba, upendo wa binadamu, na amepata ushindi, akituambia yeye amekuja kushuhudia ukweli, na wanaomsikia yeye na kuishi ukweli, hao ndio wafuasi wake, ndio raia wa ufalme wake, na ufalme wake hauna mwisho, hauna kuangamizwa. Huu ufalme wa duniani hapa una mwisho, wa Mungu hauna mwisho, na amekabidhiwa hiyo na Baba. Ndio sisi ambao tumekombolewa kutoka kabila, mataifa na lugha mbalimbali.